Wakenya kwa shimo, tutawatoa. Vile tulileta huyu jamaa, tumejipanga, tutasaidiana na nyinyi, tutamtoa. Na hii Kenya yetu isimame. Na ndio tumekubaliana na hao wenzangu tutoe mtu mmoja. Mmoja peke yake. Awe ni wa hapa, awe ni ya Ukambani, awe ni ya Mlimani, awe ni Masaini. Sisi hatutaki kujua ni nani. Ile tunajua ni yule hatutaki. Si hata nyinyi mnajua? Yule hatakikani anajulikana. Kwani mpaka hii watoto wanajua? Ukisikia watoto wanajua kitu iko namna hiyo. Lakini mimi naomba my colleagues here, so that we also prepare Kenyans properly. When you pronounce your commitment for one single presidential candidate, take it a little bit further. Tell Kenyans that you desire to be the one. But if you are not chosen, commit that you shall support whoever is agreed on. So that we don't give our supporters hardline positions. Mimi Riggy G nimesema ninataka nipewe. Na mimi naweza. Kwanza mimi nikipewa, nitakimbiza hiyo jamaa kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini nimesema kama si mimi, ikiwa ni Eugene Wamalwa nitamuunga mkono. Ikiwa ni Fred Matiang'i nitamuunga mkono. Ikiwa ni Kalonzo Musyoka nitamuunga mkono. I am requesting my colleagues also in your public pronouncements, commit to the people of Kenya publicly that if you are not the one, you shall support whoever is agreed on, so that Kenyans can move with confidence. Kwa sababu ndio Wakenya wanauliza sisi, nyinyi mtaelewana kweli? Mtaelewana? So give the people of Kenya confidence, kwa sababu wako na shida ya kwamba sio lazima ikuwe ni wewe. We must make sacrifices. I, Riggy G, will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate to take this guy home. Otherwise utapata shida mingi sana. So mimi sitaki nisipitishe hapo. Nilikuwa na ile mkataba lakini nitaenda kusoma mbele. Si mnajua kulikuwa na mkataba ya watu ya magharibi? Nisome. Unajua mimi nilikuwa pale. Wapi hiyo mkataba? Unajua mimi nilikuwa pale. Na kabla sijasoma mkataba, Israel wameandika barua. Wamesema Mkenya yeyote asikanyange Israel ako na Ebola. Wamesema mtu yote ambaye amepitia Kenya asiende Israel. Huyu Ruto ametuweka kwa shida. Kwa nini wewe William Ruto? Waamerika wanasema Muamerika ako na Ebola asikanyange Amerika. Hawataki aende huko na ni Muamerika. Wakasema tafuta kanchi moja ya Afrika ambaye rais yao anapenda pesa, patia pesa tupeleke Ebola huko. Sasa wewe kusema Ebola ikuje Kenya imeanza kutuletea matatizo. Now Kenyans cannot go to Israel. Israel works with European countries. Wengine wakifuata hiyo mtindo, si tumekwama? Nimesikia Duale akisema watu wataobey court order. Ni uongo. Hiyo kitu inaendelea. Hapo Nanyuki ni karibu Wamunyoro. Hapo karibu na Wamunyoro iko town inaitwa Chaka. Malori yote ya kuuza mchanga na mawe na changarawe na kila kitu inakuwa hapo. So juzi nimeenda kwa boma nimekuta nataka marekebisho kidogo. Nikaamuka 6 nikienda Nairobi kwenda kutafuta lori inipelekee mchanga na kokoto kidogo. Kufika pale hakuna lori hata moja. Malori iko wapi? Oh, wamepata kazi pale Nanyuki ya kupeleka mawe, mchanga, kokoto kwa kujenga hii center ya Ebola. More than 200 lorries, I could not get a single lorry. CS John Mucheru amenipigia kwake ni hapo. Ameniambia pia hakuna malori. So wewe Duale unatudanganya mumesimamisha. Hiyo kitu inaendelea. Na pale malori wanalipwa cash. Kwa sababu hiyo mjengo inaenda haraka sana. So tunataka hiyo airbase ifunguliwe press to go and confirm whether the construction is going on or not. Please, William Ruto, umetuumiza, umetuhangaisha. Lakini kutuletea Ebola umeenda too much now.
Si ndio? Si jamaa amezidi? Na mimi naona hii Ebola nikipima mimi, amejua hii kiti imeenda. Amekuwa hapa magharibi jana, hata amekasirika ameenda. Ako Masaini sasa huko. Anajaribu kwenda kuongea na Wamasai. Amekuja hapa amekwama. Watu wamepewa jana pesa. Kila mtu shilingi 3,000. Amewachia wabunge, wamegonga wananchi, wamewapatia 1,000, wameiba 2,000. Na hao wanasema vile Ruto ameiba hii pesa, hata wacha hao wamuibie. Sasa ameenda Masaini, amehama hapa. Hapa ni ngumu. Amepiga hesabu, hii kiti imeenda. Sasa anataka alete Ebola, kuwe na outbreak, watu wakufe, ndio airishe uchaguzi na mwaka 2. Hiyo ndio nia yake na ndio mpango yake. Kwa hivyo mjue. Sasa mimi nilikuwa pale nikiwa kabla tuingie kwa serikali, Ruto alitaka nikuwe deputy president yake, nimletee kura milioni 4. Lakini alikuwa amenipangia nikimpatia anifukuze, lakini ni sawa. Wetangula wakafika pale na Musalia. Wakasema sisi talete kura ya Waluhya. Wetangula unajua ni wakili. Alikuwa mwerevu kidogo kuliko mimi. Mimi sikuandikania na Ruto, tuliahidiana tu kwa sababu mimi ni Mkristo. Wetangula akasema lazima tuandikanie. Na Musalia akasema ndio. Mkataba iko hapa kati ya William Ruto na jamii ya Waluhya, guarantors wenu wakiwa ni Musalia na Wetangula. This agreement is made on the 5th of May, 5th of April 2002 between UDA and ANC and Ford Kenya. 2022, sorry. Hii mkataba ikawekwa mambo mingi sana, lakini ile ya maana sana ni ya kwamba Ruto akipita atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapata kiti ya Speaker of National Assembly. Hawa wakaweka mambo yao, walikuwa werevu sana, wakahakikisha mambo yao imewekwa kwa mkataba. Then wakasema tuweke mambo ya jamii ya Mulembe, ikawekwa pursuant to the principles of equity, national development and fair allocation of national resources, the Kenya Kwanza administration shall endeavor to fulfill the following development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within 5 years. Number 1, completion of all existing, incomplete and stalled projects within the counties of Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, and Trans Nzoia. Hizo projects zimeisha. Number 2, to construct a cumulative 1,000 kilometers of new roads in Western Kenya. Kuna barabara mpya imejengwa. Number 3, allocate nationally raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory and Nzoia Sugar Factory. Kuliko wanunue mtambo mpya wakau. Mwenye kununua ni Kasongo, anapitia kwa Wahindi. Wetangula akapata yake, Lusaka akapata yake, na mimi nilikuwa hapo. Si ati mimi nasema kitu, si nilikuwa hapo. S, number 4, establish manufacturing industries for fisheries, agro-processing and mining. Kuna factory imejengwa mpya hapa yote hapa Western. Connect 80% of all residents of Western Kenya to electricity. Kuna stima mwekewa? Provide clean piped domestic water for domestic purposes and irrigation. Mmewekewa maji? Sasa kwa hii mkataba yenu, ile ilifanyika peke yake ni ya Musalia na bibi yake, Wetangula na mabibi zake. Nyinyi mkawachwa kwa mataa. You are all conned By William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula. Jana wamekuwa Kakamega wanatengeneza mkataba ingine kwa niaba yenu. Sasa namwambia William Ruto, wewe hao makuzo wangu, kabla kuwaomba kura, si utimize hii maneno iko hapa.